Naomba tuongee haraka haraka kabla dada yako hajarudi. Alafu unajua nini my dear? Unajua wewe ni mzuri. Na ndio maana hata mwanangu ulivyompa chai ambayo ina majani mengi, mimi sijaongea chochote.
Hivi nikwambie mara ngapi swala wewe kuja hapa nyumbani kwangu? Eh? Au wewe ndio ulompa huyu mimba afu baadaye tunahangaika sisi hapa eh?
Jamani, lakini mimi nilikuwa nimefuata tu pesa yangu kwa huyu bwana ambayo imebakia. Shida iko wapi jamani? Haya basi endelea kunifagia, nifagie.
Hiyo mimi hainihusu. Mtaenda kumalizana huko, shughuli yako hapa ishaisha. Umeniletea mpangaji amefika, sikuhitaji. Ondoka. Ondoka! Toka, toka.
Basi, basi, basi.
Mbavu. Twende huko naye. Unajua mdogo wangu, nyinyi mnashindwa kunielewa. Kitendo cha mimi kumfukuza hapa Dali Masudi na wasaidia nyinyi wenyewe. Yule ana hela. Msione anakuja hapa kila siku, kinachomleta hapa anaona nyinyi mmenawili, mmependeza, anataka kuwadanganya danganya na maneno yake. Sawa? Kingine, nimezunguka kote mpaka kwa marafiki zake wa karibu, mcha Mungu sijamuona. Yaani hapo unavyoniona miguu imekuwa ya vumbi kwa ajili yake yeye. Sasa mimi hapa palipofikia, mwache akae, atakapojisikia atarudi. Mtu apotei kwao, sio mdudu yule. Sawa? Tukija kwenye swala lako lile la jana, ujinga uliofanya wa kutoa ile mimba ile, tayari nimeshamalizana na daktari wangu. Nimeshamlipa anidai shilingi 10 nyekundu. Upo eh? Anidai. Kwa hiyo na we mama hunidai. Tumemalizana. Hela yako ya kodi ndio hiyo.
Dada, lakini hivyo unavyofanya sio sawa. Alafu kumbuka shida zimpati mtu mmoja. Leo kwangu, kesho kwako. Litakapokuta wewe tusije tukalaumiana.
We koma. Tena koma, usinifananishe na mimi. Mimi mwanzo mtu mzima. We kimimba kimoja tu, kelele, umetoka hapo nje mpaka unanitia aibu. Maana yake kitu gani? Mimi mwanzo nishakubuu. Nimetoa mimba hizi 4. Ulishawahi kuona hata siku moja au kusikia? Si ndio kwanza nakwambia? Ya kwanza nimetoa shoga yangu na miezi 3. Ya pili na nyingine zote miezi inafanana. Sawa eh? Kwa hiyo tabia ya kujifananisha fananisha na watu wazima ambao tushazoea kupiga mishindo yetu mikubwa mikubwa, mama, pole tena pumu.
Hebu niachie bwana. Hebu niachie bwana. Hivi wewe, hivi unanifanyia hivi vyote kwa sababu nimekuja hapa kwako au? Sasa sikiza nikwambie. Usije ukajiona kwa sababu wewe ni mwanaume ndio ukaanza kunifanyia hivi unavyonifanyia. Kwa sababu nilivyokuwa nakupatia kiswaswadu changu hatukuwa na makubaliano ya wewe kuondoka pale mtaani na kuhama na kiswaswadu changu. Uliomba kiswaswadu changu tie line yako mara hii moja. Kilichokufanya kama na kiswaswadu changu pasipo kuniambia kitu chochote. Ah, itakuwa ulijua sitopajua unapokaa. Sasa nimepajua. Na kama unataka kunipiga nipige. Si unataka kuipiga serikali? Wewe nipige. Lakini mimi ninachotaka nataka kiswaswadu changu niondoke.
Hivi unajua kosa lako mpaka nimekukaba? Nimekukaba kwa sababu ya ujio wako tofauti. Kwani kama ungekuja kawaida mimi ningekuelewa? Hebu jaribu kuwa mwelewa wewe.
Mwelewa? Mwelewa? Mwelewa wakati umeweza kuhama huko ulikotoka na kitu changu bila kuniambia mimi mwenyewe? Eh? Tena wewe kaka, hizo tabia zako unazozifanyaga, hizo tabia zako wafanyia watu wengine. Au unataka mpaka nianze kuongea mambo yako hapa mtaani wajue tabia zako, nionekane mimi nimekuvunjia heshima, si ndio?
We dada wewe usijifanye we chizi au akili hauna. Sisi wenzio mataila mundani kama ulikuwa hujui. Sijui unaelewa? Wewe ndio umemvunjia heshima huyu. Yaani unatoka huko ulipotoka, unakuja nyumbani kwetu, unatamba kabisa wewe tu unataka kuja kufanya fujo. Maana yake kitu gani? Mimi natoka ndani najua mdogo wangu amerudi. Sisi wengine kelele kwetu zina faida na sio hasara. Sasa wewe nengeneka, tutakuja kukupiga na polisi uendi.
Dada, nisamehe sana kiukweli, mimi ndio mwenye makosa. Nisamehe sana. Twende tukazungumze huko.
Unajitia taila eh? Wewe unajua ya mawe sisi tumeyaweka hapa ya nini? Pumbavu zako.
Ila lakini dada, Mbona ile sauti kama ya mcha Mungu hivi?
We bwana we, acha kufananisha sauti ya mdogo wangu na sauti za gongo. Wewe unaliona lijitu limeshakubuli ile, maana yake nini kumfananisha hivyo?
Hivyo unajua kitu ambacho ulichokosea pale wewe? Ni kutaka kuleta picha tofauti ya mahusiano, kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu.
Hivi kukusaidia kote kule ndo unakuja unanijibu mimi majibu hayo ya kishenzi kiasi hicho?
Sawa, kama kunisaidia kweli umenisaidia sana. Tena kwa nafasi kubwa kiukweli. Kwa sababu kiuhalisia mpaka sasa hivi wangeshagundua kwamba ndugu yao yuko ndani. Kwa msaada umenipa wa kutosha.
Kwani kuna nini? Afu huyu nani? Nini kimemkuta mbona yuko hivyo?
Sikiliza. Usipige makelele, ongea taratibu ili wasije wakakusikia. Sawa sawa. Huyu binti ana matatizo makubwa sana. Na tena huwa anapiga makelele baada tu ya kunywa dawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa naomba kwako, kipindi atakapopiga makelele tu, nataka wewe usupport ili ionekane kama labda nina ugomvi na wewe, hata kama ndugu zake watasikia. Umeelewa? Nisaidie kwa hilo, sawa? Kwa attention, sawa? Umeelewa? Sasa unasikia? Huu sio muda wa kuzungumzia mambo yanayomhusu yule binti, kwa sababu wale waliopo pale ni ndugu zake, wasije wakaingia ndani alafu picha ikaharibika. Sasa cha msingi nilikuwa naomba simu yangu hii.
Nini? Hapa hakuna kitu cha kupoteza. Hii kazi niloifanya leo ni kubwa sana. Yaani kwa hapa mimi ndo tayari nishajilipa. Sawa?
Sikia, sasa mimi nitawasiliana na nini? Wewe si unajua maisha yote yapo kwenye simu.
Kwani mara mwisho wewe kunywa hii dawa ni lini?
Toka kumwambia asilale nje na nyumbani usiku. Na yeye mwenyewe si ndio anajua kipimo chake.
Mbona kama imepungua sana?
Mimi hapa cha maana ninachokiona ni kujadili tu kujua jinsi gani tutakavyopata. Kwa sababu hata hiyo dawa yenyewe bila yeye haina umuhimu.
Kwa hiyo mmeamua kuchukua maamuzi gani baada ya kumkosa mcha Mungu?
Hapa hamna maamuzi yoyote yale niliyoyafanya. Siendi polisi, siendi kwa mganga. Nimeshachoka mimi kuzurura kama naenda kisakoni. Sasa kikubwa namsubiri hapa arudi, nione anapotokea. Na akija nitampiga, nitamkanda, najua atanitajia tu alikuwa wapi.
Sawa, lakini mbona unakuwa na maamuzi magumu kiasi hicho?
Wala sina maamuzi magumu. Ila habari ndio hiyo. Sasa wewe, hebu kanunulie miguu ya kuku nije nile hapa ili nipate nguvu ya kumpigia hoki Zabizabina anayerudi. Shika. Wai na wewe sio tena unafika huko unaanza kuleta mambo yako. Asao lako anze kupitia kwa watu wako. Nipo hapa mpaka kieleweke.
Vipi, unajisikiaje?
Naomba unisaidie, nataka kwenda chooni, mkojo umenibana. Nimebana.
Sasa itawezekanaje wewe kutoka nje wakati dada yako yupo hapo?
Nimemuona ila nimebana sana.
Pole, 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 umesikia? Sasa tunafanyaje hapa? Vipi, ushakojoa?
Asante. Ila naomba unifanyie mpango nitoke hapa.
Sawa mpenzi wangu, ila nini unajua? Vuta subira kidogo, alafu tutajua nini tunafanya. Utatoka tu, sawa?
Sawa.
Nikikwambia wewe nipe buku na maana, huenda maswali unaojiuliza majibu yake ninayo.
Kikubwa kinachoniwazisha ni kuhusu swala la Dalali Masudi. Kila ninapomweleza kuhusu demu wangu Sado, amekuwa kama anaingika uzito hivi, yaani ananipiga chenga kila kukicha.
Hiyo buku ipo. Sisi sote ni wanaume, cha msingi ni kukaza na ujue unafanya nini baada ya mimi kukupa taarifa. Ukweli uliopo, Sado ametoa mimba jana na mimba ilikuwa ya Dalali Masudi.
Unasemaje? Mimba nani?
Tulia kwanza. Kingine, mahusiano yao sio ya leo wala ya jana, kwa hiyo maamuzi ni ya kwako.
Unajua nyinyi watoto wa chuo hampaswi kupelekwa kwenye nyumba zenye vioo vya passport size. Mnatakiwa mpelekwe kwenye nyumba zenye vioo ili ukiwa unajisaidia unajiona. Yaani unajiona mzima mzima. Mimi huyo hapa. Mimi huyo hapa. Yaani hata kama imetokea sasa mimi kodi sina. Hata mimi napata ule yaani ukaribu wa kukupa wewe. Kodi unalipa. Hapo ndo unapokuja kujua umuhimu wa madalali.
Dalali Masudi bwana. Basi sawa, ngoja nilipambanie hili, likikaa sawa nitakucheki.
Basi sawa. Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa.
Haya.
Ehe. Hivi una utimamu wa akili? Aya, tulizungumza nini mimi nawe? Na tukakubaliana utanitumia hela.
Ningeweza vipi kukupatia hela pale ikiwa dada yako alinifukuza kama kuku?
Wewe mshenzi nini? Ulishindwa kunitumia? Ulishindwa kunitumia?
Nilikuwa na hasira sana. Na hela zenyewe zinavyopatikana we mwenyewe unaona. Nimpange mtu mpaka anielewe.
Wewe sio mpaka umpange mtu. Hela zako nyingi unamalizia kwenye umalaya. Haya, umeniongopea yeye, umenilaghai, si utanitafutia kazi, utanifungulia biashara, lakini mpaka leo hakuna hata kimoja ulichokifanya.
Unajua cha msingi sasa hivi wewe unatakiwa uiangalie sana afya yako. Ule matunda na matunda damu, eh? Ili urejeshe afya yako mpenzi wangu.
Ndio. Mshenzi nini?
Wewe unajua mimi ninachokwambia kina umuhimu. Afya ni bora kuliko hata hiyo kazi unayotaka wewe. Kula kidogo matunda, rudisha afya yako. Ili hata kama siku tukikutana kumtafuta mtoto mwingine, yana kwa mambo mwele mwele. Ah, Dalali Masudi huyo.
Shikamoo dada.
Pumbavu zako wewe. Yaani nakwambiaje? Utanieleza mimi ulikuwa wapi?
Hapana dada.
Mimi nahangaika kwa waganga kutwa kucha kwa ajili ya kutafutia wewe mshenzi mmoja dawa. Baada ya hospitali kushindwa. Maana yake kitu gani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Dada, samahani dada.
Eh?
Dada, huwezi kujua jambo gani limenipata.
Yaani nakwambiaje? Utanieleza leo ulikuwa wapi? Mimi nahangaika usiku kucha na kesha kwa waganga mimi baada ya hospitali kushindwa wewe na kupatia dawa nalala mpaka saa 8 za usiku makaburini. Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Shida yako wewe ukipata bwana unang'ang'ania huko huko. Sasa nisikilize. Leo nakukanda utaniambia ulikuwa wapi?
Dada, nipige koti langu niachie.
Mjinga. Nakukanda mpaka useme ulikuwa wapi wewe mjinga wewe.
Dada, nipige koti langu niachie.
Yaani wewe unajitoa fahamu wewe nini? Nini?
Sasa kuna haja gani ya kumpiga ndugu yako? Huoni kama unamfedhesha afu ni mtu mzima? Kwa nini usikae naye ukazungumza naye? Vipi jamii ambayo imewazunguka ikiwakuta mnafanya kitu kama hiki? Alafu ulizungumza mwenyewe kwa mdomo wako kwamba mdogo wako ana matatizo. Sasa huoni kama unaweza ukampiga alafu baadaye ukaanza kugharimika mwenyewe?
Ana utu uzima gani huyu? Angekuwa mtu mzima angefanya mambo hayo huyu. Sasa nisikilize, mimi kawaida yangu mtu akikaa kwangu kwenye himaya yangu, hata akiwa ananyonyesha bado atafata sheria zangu.
Sawa, lakini maneno maneno sio mazuri kwa watoto wa kike kama nyinyi. Inatakiwa mnakaa mnazungumza.
Alafu mbona unamtetea sana huyu? Eh? Unajifanya unamwekea kialinge, unaniletea zesheni za kipumbavu eh?
Sasa tena mimi maneno ya Kiswahili mimi siwage sipendaji.
Wewe hebu nisikilize. Sihitaji unifanyie utoto kwenye majambo ya msingi, nahitaji uniambie ukweli.
Ukweli gani tena?
Yaani mtu atoke kwa alipotoka aje kwako afate kiswaswadu. Inaingia akilini kama sio mpenzi wako ni nini?
Hapana, mimi yule sio mpenzi wangu. Ila katika nyumba ambayo niliotoka huko, yule ni mtoto baba mwenye nyumba. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi naama pale nilikuwa simu nimepoteza, akawa ameniazima simu yake. Na hicho ndicho alichokuja kufuata.
Mbona kama unatoa sababu nyepesi kwenye jambo la siriasi?
Posa, kinachotakiwa utengeneze imani katika mahusiano yetu. Mapenzi yetu yenyewe ndio kwanza bado mabichi, ndio kwanza yanaanza sasa hivi.
Alokuambia mimi na wewe tunaanza nani? Wakati mimi na wewe ni wapenzi. Tena kwa taarifa yako usichokijua, mimi baba nina wivu. Nina wivu kufuru. Zuchu akasome. Umenielewa sijui eh? Sasa wewe endelea kuleta vijana mke vyako hapa. Muulize Tatu Kinyeto nilichomfanya. Nimemkuta na mshefa wangu pale. Nikaona wewe sikubali, chukua chupa vunja mpige ya jicho. Mpaka leo hii ana chongo. Sasa wewe jichanganye.
Sasa hayo mapenzi ya chupa tutawezana kweli? Hayo mapenzi vita hayo.
Kwa nini tusiwezane baba? Tutazoeana hivyo hivyo mdogo mdogo, tabia kurekebishana. Wewe uone watu wanaingia kwenye mahusiano hawaelewani, lakini wakishaingia kwenye ndoa penzi linakuwa shata shata. Mimi nachukua tabia yako, wewe unachukua tabia yangu, maisha yanaendelea. Au unasemaje mpenzi?
Una maneno sana. Sawa mama, nimekuelewa, baadaye basi.
Mcha Mungu. Haya, ulikuwa wapi? Yaani sisi tumekutafuta kila sehemu, tumekutafuta kila chocho, hatuja kuona. Vipi dada, umeshaonana naye?
Wewe unavyoniona unafikiri sijaonana naye? Ananionea tu. Mimi nilikuwa kwa Pastor Musa. Tulikuwa tunamkesha maombi ya usiku.
Kwa Pastor Musa wapi we? Hapo nani utakayemuongopea? Yaani shida yako ndugu yangu, ukienda katika mambo yako unaloea. Alafu mimi udhaifu wako unaujua. Vipi lakini amekupiga?
Katika akili yako wewe unahisi sitomwadhibu kwa ujinga wake aliofanya? Hebu lete huko. Sasa kwa taarifa yenu, hapa hali mtu.
Ah, asa uonevu huo. Yaani mimi umenituma nimeenda kufuatilia afu sasa hivi unakuja kuninyima.
Kwani nyinyi si mna mabwana zenu? Mnajifanya mmekuwa. Ina maana wanawatumia bure bila kuwapa hela. Nendeni huko huko mkale. Na kunapoelekea nitawatimua. Wewe, hebu niletee chumvi.
Hebu niambie ukweli kwanza. Wewe jana ulikuwa wapi? Maana mimi nawe hatufichani.
Mimi kuna mwanaume alikuwa ananifuatilia muda mrefu sana. Jana nilishindwa kabisa kumkatalia kwa sababu nilimzungusha mno. Na nilikuwa nyumbani kwake.
Sawa, lakini umekumbuka kutumia kinga? Maana usije ukaenda kulikulupua huko tatizo kama mimi hapa. Dada unamjua. Tena timbuli lake sio dogo.
Kusema ukweli, sikumbuki chochote. Nafahamu nilipata asubuhi. Na nilichokikosea sikulibeba kopo langu la dawa.
Yaani shoga yangu umejikanyaga. Tena umejikanyaga. Haya, ngoja tuone.
Blaza, umetoboa? Yaani wewe itakuwa umetumia FF mbili au uliamua kujiongeza ukaweka D pale?
Kiukweli nimefanikiwa, lakini nimetumia njia binafsi, yaani nimetumia uwezo wangu binafsi. Kwa ile jambo limeisha, liko sawa kabisa.
Sawa, ila cha kukusii, yule mwanamke achana naye, kwa sababu haiwezekani sehemu ya starehe yeye anakuletea matatizo. Na ile familia mimi naijua, yaani angejua yule dada yake mwenye huu usingetoboa. Namjua mimi yule.
Ila unachokiongea kama nakielewa hivi. Yaani ile familia inaonekana ina mambo mengi sana, yaani kuna uswahili mwingi mno.
Wewe unaanza kuelewa. Ushaijua ile familia. Yaani wewe ushaijua. Na ndio maana hata wazee wa zamani walikuwa sahihi. Huwezi kuoa bila kuijua familia hiyo. Sasa wewe jichanganye. Mizigo yote itakuelemea wewe pale. Yote itakuelemea. Mimi nawajua wale wazee wa vinigu.
Poa dalali, mimi nimekuelewa sana. Fresh.
Unashika tu nywele za mwanaume mwenzako, unajiachia, unazishika nywele. Ichanganye.
Ah, sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante, samani, namuulizia Sado, sijui nimemkuta.
Unataka kuniambia mdogo wangu kapanda bei kiasi hiko? Mbona sija kuona watu wa sampuli yako baba? Mkaka mzuri, smart boy wanaita. Handsome boy, umependeza. Hebu ngoja kwanza, hebu niangalie. Hii ndo anaita nini? Earphone, macho matatu.
Macho mawili.
Macho mawili. Najua aje sisi tushazoea viswaswadu. Hatari. Sawa. Sado yupo baba. Lakini kaka, hapa nimekula viazi vikavu. Vimenikuwa makoo. Kwa hapo ungenigia hata kibuku kabla hata sijatumia nguvu za kumuita. Nikapate kisoda hapo au kijuisi.
Ah, hilo tu. Wala usijali, ngoja tuangalie chochote kitachotoka mfukoni.
Kula viazi vikavu mchezo, hata maji baridi ya 100 sina. Jamani. Watu kama nyinyi duniani humu mnachelewaga wapi jamani kuja? Haya kaka. Sado. We Sado we. Mbona mnajifungia ndani kama maini jamani? Riziki zipo nje, nyinyi mnakaa ndani. Ndio nyinyi mnasema amuolewi, amuolewi. Ah, mdogo wangu baba huyu kaja tena, changamkia fursa. Nenda ukaongee na mwenzio. Ah, utakanyaga viazi vyangu. Hata sijamalizia mwenyewe vimchuzi hivyo. Ai, jamani. We najua kali kama hili anakuja mtu anakugea 5,000. Mungu we. Inawezekana ndo neema zenyewe hizo. We nani? Mcha Mungu.
We. Kwani mimi na yeye tulishaachana?
Aya, kilichokuleta hapa nini?
Mbona unarudia yale yale ya nyuma? Eti kwani ujumbe wangu uliokuwa namtumia Dalali Masudi ulikuwa upati?
Sihitaji kujua ujumbe wote kutoka kwako wala kuhusu Dalali Masudi.
Sawa. Nitatafuta wasaa mzuri tupate kulizungumzia hilo.
Nimekuitia hapa ili ujifunze kwa kuona. Umemwona mwenzio yule? Kamleta mwanaume wa maana, mkaka ana hela zake, smart boy mjini. Sasa wewe angaika nao kina Dalali Masudi, mara kina nani, shauri yako.
Ila kwa sasa nahitaji kujua kuhusiana na huo ujauzito uliotoa. Ulikuwa ni nani?
Kwani unakuhusu nini? Unakuhusu nini? Mimi naye tumeshaachana. Naomba niache na maisha yangu. Sitaki unifuatilie.
Lakini kaa ukitambua ya kuwa hakuna mwanaume yote anayekupenda zaidi yangu mimi. Na hata uhusiano wako na Dalali Masudi si kificho tena. Tumeshajua kila kitu. Hata zile zawadi alizokuwa anakuletea Dalali Masudi, kama kuna zawadi yoyote amewahi kukupa, tambua ilikuwa inatoka kwangu na sio kwake. Asante, nashukuru kwa yote ulionifanyia.
Nini? Dalali Masudi?
Utakuja kuleta mimba hapa ambao baba haeleweki.
Dada, mwanaume hapimwi kwa kumwangalia. Na wewe unajuaje kama ana tabia nzuri?
Yaani mdogo wangu naye wakale. Mwanaume sasa hivi anapimwa na hela. Tabia anajua baba yake na mama yake kwa sababu wao ndio waliomlea. Wewe ulikuwepo kipindi hiko. Inatakiwa upate mbaba mwenye hela zake. Hata nikimwambia shemeji kijumba kimechoka ananipakia rangi. Na sisi tunaenda na mambo ya kisasa. Sio unapata mwanaume ndio mwisho wa siku atasema shemeji nigee chumba kimoja atuongezee majukumu.
Kwa hiyo hichi ndicho ulichoniitia?
Kama iko hakina maana shauri yako. Kalaga bao hivyo hivyo. Sasa nisikilize. Umeona 5,000 hii? Katoa mwenzio ule. Umenielewa sijui? Shika. Kanichukulia visungula viwili, energy moja na embasi mbili. Hela ikipungua utaongezea. Wewe ulilala nje jana? Changamka.
Sawa.
Wewe ushawahi kumleta hata siku moja mwanaume akanunulia mimi hata sigara ya 200? Fanya haraka bwana utoke uende, unaingia ndani kufanya nini?
Poa, vipi hapo?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Baridi. Fanya hivyo tuondoke.
Wewe wanangu wewe, mimi leo sielewi kabisa wanangu. Yaani mzigo hujatoka, mambo yenyewe yamekaa vululu vululu. Kwa hiyo kama vipi labda mimi niwacheki baadaye basi.
Sisi hatuwezi kuelewa bwana. Kama vipi tuondoke naye yule bwana.
Oa, sikilizeni basi, oa sikilizeni. Oa sikilizeni.
Fanya mpaka tuondoke.
Tusikilizeni basi. Mimi mwenyewe sielewi.
Unajua wewe kuna vitu vyako vingine unaweza kuwasababishia wenzako matatizo kwa ujinga wako.
Unachohitaji nini kutoka kwangu? Ikiwa mimi na wewe tumeshaachana na unatembea na dadangu, ulijua utaniumiza eh? Mm.
Bora mimi kuliko wewe. Yaani wewe unafanya vitu kwa vificho na uambii wanaume kuhusu afya yako. Ndo nini sasa?
Acha ujinga wewe. Sio kila mwanaume anamwacha mwanamke kwa ajili ya mapungufu yake. Na kuanzia sasa hivi niko salama katika mahusiano yangu. Mm.
Kwa hiyo unajiona upo sehemu salama. Bora mimi kuliko huko ulipo. Kwa sababu kule hapa Nyamaruba hapa bondeni ukipandisha hivi Buza hapa katikati hapa. Wewe uendi huko, wewe kwenu huku. Mwangalie kwanza Nyamagego, muuaji mkubwa wewe, unataka kufa sehemu za watu. Sehemu sahihi.
Dada yako yuko wapi?
Yuko ndani. Dada! Dada!
Niachieni bwana, niachieni. Mnanikamata kwa kosa gani? Nimewakosea nini?
Utajua kituoni.
Siwezi kwenda kituoni bila kujua kosa langu, niachie. Tena mlivyokomaa hivyo, muone hata aibu kumshika mtoto wa kike.
Twende tutajua mbele.
Sheria gani iko hivyo? Mimi mwenyewe najua sheria. Baba yangu alikuwa mwanajeshi kitambo, ona ndio ananisikia.
Basi kama unajua sheria utainyosha mbele safari, tuondoke.
Hebu niache.
Twende twende twende.
Na wewe usije ukaniletea uchulo, mimi sijafa.
Ah, twende.
Acha kulia. Usiniletee uchulo. Naenda narudi kabla hujamaliza kufagia. Hebu niachie.